Oh yes, but ladies and gentlemen, boys and girls, ndani ya mjengo tuko naye Mwende wa Macharia, mtangazaji, founder Champs Foundation, Mentor Her na Mwende's.
Asante sana.
Hivi unajua sijaelewa kwa hivi vitu vitatu.
Okay.
Ni Champs Foundation, Mentor Her na Mwende's Protege.
Aya, ile ilianza nakumbuka, okay, tuseme back in the day I was a peer educator.
Aha. Aha. Aha.
Nikakuwa peer educator alafu nikakuwa trained, I mean, no, nikakuwa peer educator.
Aha.
So nikaingia katika utangazaji.
Aha.
Nikapata platform kubwa zaidi ya kuzungumza na vijana every day of the week.
Aha. Aha.
So nikajiuliza ni kitu gani kingine ambacho ninaweza kuongezea.
Itaongelea mwaka gani?
Champs Foundation imeanza 2015.
2015.
2015.
Hiyo ndio kwanza imeanza.
Yes.
Aha.
So I used to go to schools. Kama unakumbuka hiyo time nilikuwa nazungumza na vijana ambao naona they also like minded, na wengi wao walitokea kuwa in different professionals.
Aha. Aha.
Kulikuwa na wale ambao ni watangazaji na kulikuwa na wale ambao they're just in different careers but they have a passion ya kuzungumza na vijana.
Aha. Aha.
So tunaenda, nakumbuka tulienda MMU, tulienda Zetech, tulienda Machakos Girls, hata shule yangu nilienda Matuga.
Aha. Yeah. Aha.
Basically it was about sharing my story. Na Mentor Her ilizaliwa kutoka na Champs Foundation.
Mentor Her.
So I met hey, tuweze kwa Mwende's Protege kwa sababu Mwende's Protege ndio ilifanya Mentor Her izaliwe.
Aha.
Mwende's Protege nilikuwa natafuta personal assistant.
Sasa kuna baadhi ambao tushakuona hapa hivi.
Yes, akina Emily.
Yeah.
So nilikuwa natafuta personal assistant ambaye angeweza kupata nafasi ya kufanya kazi na mimi na vile kunifanyia kazi ya kuwa assistant na vile vile pia ajifunze how I work, how I here at Radio Maisha na vile vile with other clients in different fields.
Aha. Mhm.
So nikaweka word on my social media kwamba kama unataka kutrainiwa, unataka kujifunza, apply for Mwende's Protege, kwa sababu protege is somebody who it's like your trainer.
Mhm.
I mean a trainee, sorry, trainee wako.
Mm. Mhm. Mhm.
So ndo ile siku nataka kufanya auditions za Mwende's Protege, nikaenda mahali inaitwaje, American Space, iko pale Tao.
Mhm.
Nilikuwa nimeenda kutafuta space ya kufanya hiyo auditions.
Yeah. Aha.
So that's how I met watu wa American Embassy hapo kwa American Space.
Aha. Aha.
Nikawaeleza kuhusiana na my projects ya Champs Foundation na ya Mwende's Protege. Then they said
Kwa hivyo seme Champs Foundation ndio imezaa hivi vitu vyote.
hawa wote, kwa sababu sasa Mentor Her ikawa na mentor wasichana peke yake.
Sawa tu. Alright.
Yes.
Tuli nyuma kidogo.
Ndio.
Nilikuwa nakwambia mara kwanza mi nakucheki, nilikuwa nakucheki kwenye TV. Hiyo time nadhani ndio pia mimi nilikuwa naingia kwenye mambo ya utangazaji. Lakini nikaja nikabahatika kukutana na wewe pale KMC. Hiyo time ulikuwa umekuja na Ndiema.
Oh yeah.
Ulikuwa unafanya Tukuza.
Tukuza.
Hiyo ilikuwa ni nyuma kidogo. Lakini baada ya hapo sasa pia nakuja kukutana na Mwende anafanya Starabika, tutapatana kwenye Konnect. Lakini hem turudi safari yako.
Yes. Okay.
Mwende aswa kwanza ametokea wapi?
Mwende ni mwanadada ambaye nimelelewa Diani Ukunda. Mimi nimesoma shule inaitwa Mwakigwena Primary. Ndio shule kubwa pale Diani.
Mwakigwena.
Iko opposite police station.
Nishasikia ni yule waga inatajwa sana na ikitajwa unapata pia kuna baadhi ya watu wanacheka tu.
Sonko alisoma pale pia.
Mbona watu waga wanacheka?
Sijui kwa nini mnacheka na ndio imetoa kina Sonko, imetoa kina Mbaruk, imetoa kina Mwende. I have no idea.
Aha. Oh, mko shule moja na Baruku.
Mbaruk mwanzo alikuwa Belringa, mimi ndo nilikuwa Belringa, alafu kisha nilivyotoka Mbaruk akaingia.
Aha. Mpaka mnajuana.
Lakini sasa mimi nilikuwa mkubwa.
Aha.
Anyway, nimesoma Kigona Primary, kisha nilipotoka Kigona Primary, yani maisha yangu yote mimi nimelelewa Diani.
Aha.
Mimi nimekuja in Nairobi in 2010 kufanya kazi hapa Standard.
Diani. Aha. Uko pale vile shuleni, tuongelee primary, Mwakigwena. Pale vile ulikuwa mwanafunzi wa aina gani? Ni mwanafunzi ambaye amechangamka, mwanafunzi ambaye pia anashika ama ashiki? Yaani kuwa mkweli tu, kuwa mkweli tu Mwende.
Sipendi mama maswali mengine bwana. Mimi nilikuwa mchokozi, to be very sincere. I was a very smart child.
Uko noti.
Yes, nilikuwa smart ndio. Nitashika between number 1 to 5. Kweli kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kikweli kabisa.
Mbele ya Mwenyezi Mungu. Gabriela awaambie.
Aha.
Alafu lakini nilikuwa mchokozi.
Aha.
Lakini vile vile pia nilikuwa bell ringer.
Bell ringer.
Yaani throughout nilikuwa kiongozi. Either nipewe monitor ama hiyo bell ringer ndio nilichukua from class 4 ama ilikuwa 5.
Aha.
5 to class 7.
Uko pale vile umemaliza class 8. Uliperform poa ama? Ulikuwa tu Oh, kweli kweli, ya shule nzuri.
Yes, ngatoa Matuga professional.
Hapo ndo pia mtu anaanza kujua sana anataka kufanya kitu fulani, anataka kuwa mtu fulani. Wewe ndoto yako ilikuwa gani hiyo time?
At that, nilikuwa na ndoto mbili ama tuseme sijui ni tatu. Nilikuwa natamani sana kuwa lawyer.
That time Martha Karua alikuwa ameshika sana.
Mbona lawyer? Yote mko unamjua?
Oh, Martha Karua.
Aha.
Mi nilikuwa napenda kusoma sana sana magazeti, magazines.
Ah.
So I was very informed. Yes, I was very informed.
Kwa sababu nakumbuka ujua ushatuambia hapa hivi picha za rais za nani wanaitwa na Nameless.
Sasa ndio hiyo, lakini ilikuwa tu ya msanii. Lakini watu kama kina Martha Karua, kuna yule mamake Connie Oluoch anaitwa nani?
Aha.
The judge, she's a judge yule. Those are the people who used to inspire me.
Aha.
Akina Karo Mutoko, kwa sababu nilikuwa nawasoma sana kwenye magazeti.
Aha.
So walikuwa wananivutia ni vile wanawake wa confident, wanawake wana achieve.
Aha.
Nikaa natamani kuwa kama wao. So I wanted to be a lawyer or a journalist kwa sababu nilikuwa napenda sana kuangalia TV, nilikuwa napenda wanahabari wa kwenye televisheni.
Aha.
Alafu pia nilikuwa natamani kuwa movie star.
Movie star. Nani ambaye pia kwa anakuinspire ikija mambo na movie?
Yes. Angelina Jolie.
Ah.
Yes.
Hiyo time ulikuwa unafuatilia.
Kwa sababu Diani, many people work in the hotels, unapata zile magazines za wazungu.
Aha.
Sasa mimi kama magazine kama People, wajua People ile magazine ya majuu, ile mimi nianza kusoma kitambo sana tangu niko primary.
Aha. Yeah. Aha. Kwa hivyo tuongelee Mwende. Kwanza pale huko ni umetoka kwa familia ilikuwa, familia ambayo inajiweza, familia ambayo inabambanya ama ile kwa sababu unajua kuna baadhi ya watu ambao TV tumekuja kwanza kuziona juzi juzi, unajua.
Clemo, imebidi mwisho wa siku niulize. Okay, mimi nimelelewa katika familia ambayo tuko hatuna pesa, but oh, hatuna pesa hivyo, lakini pia I was given a good life. Hakuna vitu vingi nilihitaji especially when I was in primary. Like I had all the textbooks, I had all the good clothes. Lakini sisi si matajiri, lakini tuko na maisha mazuri na wazazi wangu.
Aha.
Yes, that's why for me it is very important for a child apewe maisha vitu vizuri, ng'ang'ane, patie mtoto wako the good things of life so that your child asikuwe na ile matamanio ya vitu vingine vya watu.
Oh. Kwa hivyo unasema kuanzia shule ya msingi mpaka umeingia sekondari pale ulikuwa unajua kile ambacho unataka kufanya, ilikuwa ukuwe lawyer ama uingie kwenye utangazaji ama movie star.
Yes. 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 Movie star.
Na kuna story nyingi nitakuja kupiga, lakini kwa saizi kwanza.
Pesa. Nimerudi. Thank you very much.
Alright, tuko pale, tuko Matuga hiyo time.
Tupe na Matuga?
Tuko Matuga hapo hivyo ndio tako tayari unajua unataka kuwa mtangazaji ama lawyer ama umesema movie star.
Movie star.
Pale umemaliza. Baada hapo kaenda wapi sasa?
Wak aya.
Kwa sababu unajua ndoto ya watoto wengi kwanza kutoka pande wa Mombasani, alafu pia umesema mambo na Diani, unajua pale vile utalii uko mwingi sana.
Basi Beach Girls.
Mtu anataka ku store away apate mtaloni wake, yeye apaondoke.
Aya, mwanzo tuanze kwamba when I was in form 3, this is something that I like sharing, though it's very sad.
Aha. Aha.
When I was in form 3, mamangu aligonjeka.
Kwa mgonjwa.
Mamangu aligonjeka mpaka ile third term ya form 3, I did not go to school even a single day.
Aha. Muda tatu. Ukiwa form 3.
Yes, nilikuwa namwangalia, alafu kisha pia nilikuwa sina fees. Fees mamangu
Hivi ukisema kuwa unamwangalia kuwa kuna mtu mwingine wa familia ambaye anaweza muangalia, mbona ilikuwa wewe ndio umwangalie?
kumjali. Tuongee, nafikiri kwa sana sana ni ile school fees na pia kwamba of course daddy was there, but you see now daddy has got to go to work.
Aha. Aha. School fees ilikuwa inakosekanaje na unasema mzee yuko kazini?
Kule Diani watu wanafanya kazi na hoteli Clemo na seasons.
Aha.
So kama sahi we are in what? We are in September.
Aha.
Season ndio inaanza kupika.
Aha.
Unanielewa? Season inaanza kupika.
Yeah.
Alafu ikifika, alafu ikumbukwe kulikuwa pia na clashes nafikiri za ninio, nakumbuka by the way. Kulikuwa na 202 kulikuwa na elections. Ama ni wakati gani kulikuwa?
Mimi nakumbuka 27 hiyo naikumbuka kwa sababu mwenyewe ilinipata nikiwa mjini.
Ya 202 there was elections, kwa sababu nakumbuka kulikuwa na michafuko.
Yeah, pia yeah, ilikuwepo pia.
Kulikuwa na machafuko, so mahoteli yalifungwa sana, watu walifutwa sana, kazi zilipungua sana Diani.
Aha. Aha. So hiyo ndio hicho.
Hiyo ikatu affect kama familia ya.
Aha.
So nikaketi nyumbani term nzima.
Term nzima wanasema ni muhula wa tatu, third term.
So that hata mwaka uliofuata nilikuwa mimi niko tayari kwa sababu sasa fee ilipatikana.
Aha.
Alafu mamangu akawa kidogo ana afadhali.
Aha.
So nikapelekwa skuli. Mimi nilikuwa niko tayari kabisa kurudia.
Aha.
Mamake Hassani was our headmistress, Mrs. Bila Shaka. Kwa sababu alikuwa anajua tayari vile ambavyo nafanya vizuri.
Hassan Omar. Na mko wengi wa huko. Aha.
Alikataa kabisa nirudie. Can you imagine? I never went to school. So that my index number, so watu wanafanyaga
Na uchokozi zote. Aha.
so that unajua wanafunzi wanapewanga index number wakiwa form 3 third term.
Yeah, yep.
Mimi index number yangu ilikuwa huko mwisho mwisho kwa sababu I never did exams. Mama Hassani akasema, Westa hawezi kurudia. We know her performance, she's a good student. So let her proceed.
Aha.
So nikajoin to form 4 hivyo hivyo. Unfortunately, I lost my mother year 2003.
Pole pole kwa hilo.
Yes, and
Hiyo temu ndo uko form 4.
yes, sir.
Umepoteza mama hapo ndo umeingia form 4. Ilikuwaje kwako hiyo time?
Ilini affect. I usually say it's by God's grace that I even did exams. Kwa sababu of course pia niliondoka kwa kwenda maziko, kurudi, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 7 huo. So narudi kama mwezi wa 8, mwezi wa 8 kuna mocks sijui, yeah.
Umeenda kujitayarisha kufanya mtihani, yeah.
So kuna many subjects ninio zao zinaitwa ni topics mimi nilikuwa sizijui na nilisema sita force myself.
Aha.
What I'm good at is what I'll concentrate. So I was very good in history, I was very good in English, I was very good in CRE, and those I performed very well.
Aha.
Tusiongee kuhusu hesabu.
So ikatokea hapo majibu ndo yaani ushakalia mtihani. So kikubwa watu wanangojea
Matokeo.
matokeo yatoke. Ilikuwaje kwako? Ulikuwa mpita ama ilikuwa
I got a C plus. I got a C plus.
sio mbaya?
Sio mbaya ikikumbukwa how the year had been, it had been a very tough year.
Kujitetea pia. Ehe.
So
Hapo juu kuna ndoto tatu.
yes.
Kuna uloya, kuna kuwa mwanahabari na kuna kuwa movie star.
Majibu alivyotokea kabisa nilijua nataka kufanya uanahabari. Alivyotokea sasa. Because I think all through the years, unajua unavyoendelea kukua, unaendelea kujitambua.
Aha.
Unaendelea kujua interest zako, passion zako. Alafu mimi ni ule mwanafunzi, not even mwanafunzi, me I'm the kind of person ambaye napenda kujifanyia self evaluation. Self evaluation, I'm like, now what am I liking? What am I not liking? Hivyo tangu niko mdogo.
Hivi kwa familia kushawahi kutokea mwanahabari kwenu labda?
Wala hata dakika moja. But mamangu alikuwa machachari sana. Oh, my mother. Mamangu sasa when people kwa familia wananionaga mimi, wanaona ni kama wanaona mamangu.
Aha.
Sababu mamangu alikuwa machachari sana.
Alikuwa amechangamka.
Sana zaidi, zaidi ya kila kitu.
Alright, bwana tutakuwa tunarudi naye Mwende Macharia aje kutuambia. Sasa hivi tuko naye hapa ni mtangazaji maarufu Queen of Airwaves. Je, hii ndoto ya utangazaji sasa alikuja kuifuatiliaje mpaka pale ambapo hapo amefika?
Yes.
Kuna story kibao tutakuwa tuna
Daddy Radio Maisha Show Matata. Kweli siku moja nilikuwa naitwa Binti Matata, si kweli? Si uongo, sorry.
Oh, Binti Matata. Na Senyorita?
Senyorita nikiwa Radio Kaya in Mombasa.
Hiyo ilikuwa time gani hiyo? Radio Kaya. Aha, hiyo tunaongelea miaka gani hizo?
Senyorita hiyo. 209 still. Unajua kule nimefanya no 2010.
Hivyo aha.
Unajua kule nilifanya kazi ki Mombasa, I worked in two stations one year.
Aha. Oh.
Umeelewa? Kazi mwaka mmoja.
PlayStation unakuwa post, unakuwa post ama uko
Mmoja nilifanya 4 months. Yes, nilikuwa moto. Nimekuwa wa moto kwa miaka.
Bwana, kama hujui tunaongea naye Mwende Macharia ndio yuko kwenye mgeni wetu leo kwenye Inspirational Wednesday. Mimi Clemo 254 tuko naye Super DJ.
But it's true. Mimi nakwambia mimi ni wa moto.
Bwana, wasema ndani ya mwaka mmoja uko ushakuwa post.
For real. 4 months nilifanya Sheki FM.
Aha.
For 8 months nikafanya Radio Kaya.
Aha. Aha.
Standard wakanichukua mara moja.
Mara hiyo hiyo.
Wakaniita.
Acha kutupeleka mbio Mwende.
Okay, sawa.
Umaliza pale vile Matuga. Ama pesa tembee kwanza. Oh yes, tuko naye Mwende Macharia, tunaongelea founder wa Chamsa Foundation, Mentor na Mentor Han na pia vile vile Mwende's protege.
Yep.
Hivi bado anaenda wapi lakini ama protege?
Protege. Emily works for KBC, anafanya kipindi cha itwaje?
Aha.
Cha Friday I think, cha entertainment.
Aha. Aha.
Aya, yoitwa nani? Kuna msichana ambaye alienda ng'ambo.
Aha.
Yule alikuja akapata internship hapa.
Aha.
Edith.
Akuja yule nakumbuka alienda. Aha.
She got an internship here, then after a few months akaenda zake. She studies, I think, is it wapi? Kuna actually kuna wasichana wawili wameenda. Huyo ni wa mentor ha.
Jamaa maprotege vile ilikuwa lazima ukiwa kike.
Yule mwingine ameenda Qatar. Not really. Ronnie Reagan mpaka siku hizi ana channel yake.
Oh, yule protege wako unajua.
Ule si alikuwa amongst 10, top 10.
Ah.
Alikuwa amongst top 10.
Lakini mimi sikumuona kama akija hapa kusindikiza nini.
Ukumbuke alikuja. Ronnie Reagan alikuwa top 10, lakini hakupata ile nafasi ya kukaa na mimi 3 months.
Ashaka hapa. Oh. Oh, oh. Safi. Umemaliza pale vile Matuga. Sasa unajua next level unafaa kuingia Kole. So baada ya hapo ulienda wapi sasa?
So baada ya hapo, nakumbuka hiyo time KMC yenu ilikuwa, kumbuka ilikuwa inachukua watu mmoja, sehemu, one person from every district ama katika sehemu moja moja.
Aha. Yeah. Hata paka sasa waga sasa ni hivyo.
Wabana ni hivyo hivyo.
Yeah.
So hiyo time kuna kijana akawa ashachukuliwa, actually anaitwa Ruben and alichukuliwa kutoka kwetu.
Aha. Ope usha apply ama?
Yes, nakumbuka by then nili apply.
Aha.
Nili apply but only one person is picked, si ndio?
Aha.
So nakumbuka kutoka kwetu Kwale huyo Ruben ndio alichukuliwa.
Oh, mmoja akachukuliwa.
So yeye baada ya kuchukuliwa, kwa sababu nilikuja mpaka huku Nairobi.
Aha.
Nakumbuka anko yangu, tulikuja na anko yangu, tuka apply nini na nini, nikatafuta tafuta zingine hapa town.
Yeah.
Then wakati ambapo ni tunaenda kumzika mamangu, nikurudi nyuma tu kidogo.
Aha.
When I went to bury my mama, I remember I vowed before we put her in the grave. Nikasema nina promise kwamba nitamlinda ndugu yangu. My brother was in class 3 then. Alikuwa 2 ama 3, alikuwa mdogo, alikuwa miaka 7. Alikuwa darasa la pili. Nikasema kwamba Jeremia, Nikasema kwamba mami, I promise to take care of my father and my small brother.
Jeremiah huyu sasa. Mbona uko umeamua kufanya hivyo? Kwani
Kwa sababu unajua mamangu ameondoka ametuacha wadogo. Mimi na miaka 17, ndugu yangu na miaka 7. So na babangu. So yani nilihisi bado kulikuwa tunahitaji uwepo wa mamangu.
Yaani mbona uko
So I had to step up.
Oh.
Nikaacha sasa kuwa mtoto. Mimi nilikuwa nimetendekezwa sana na mamangu na wazazi wangu. So ikifika ikabidi nikomae kwa haraka. Nikuchukua position ya mama.
Yeah. Chukua majukumu sasa.
So na ndio maana nilipokuja huko Nairobi, nakumbuka hiyo time kutafuta college, nikakumbuka hayo maneno niliyoyazungumza. Nikasema wacha nirudi nyumbani. Kwa sababu ilikuwa ina maana kwamba nikisoma Nairobi, babangu na ndugu yangu wabaki, alafu ndugu yangu atateseka, daddy has to go to work. So nikarudi zangu Diani.
Diani.
Nikatafuta college ilikuwa inaitwa no, si kwanza Patana. Kuna ingine ilikuwa inaitwaje? Kenya School, Kenya Commerce sijui something.
Bado ipo?
Ai, sijui. Kwa sababu nilipigwa transfer from that nikaenda Patana. So I used to go as a day scholar, nikaenda zangu Mombasa kila siku asubuhi.
Yeah. Yeah.
Alafu narudi zetu Diani, nasoma, alafu kisha nikiwa pale pale, nikiwa nafanya hiyo shughuli ya nikagundua mahali panaitwa Teens Watch. Teens Watch inapatikana Showground. Najua wengi waliniona pale. Teens Watch sasa pale ndio nilijifundisha kuhusu mambo ya peer educator, tuka form group, youth group ilikuwa inaitwa Diani Abstinence.
Hapo na vijana wenzako.
Ehe. So ndio maana mimi wanapenda kuambia vijana, mimi ni wale wa kuambia vijana volunteer.
Unajua, mimi nakumbuka wakati nakuwa, vijana wenzangu wengi, ilikuwa ni unataka ukishamaliza form 4 utoke mtaani, uje uende kama ni mjini, uende kule, uende uni.
Oh.
So kwako wewe yani kitu gani kimekupatia moyo, yani unataka kurudi tuende kukaa pale Diani tena?
Hiyo nimekwambia, hiyo that promise I made to my mother.
Oh, hiyo kwa oh.
Yes. So nikaenda hiyo Teens Watch nikaa niko peer educator, alafu bado nasoma college, nikajoin nakumbuka Red Cross. Red Cross bado nilikuwa volunteer. Mimi ni wale the kind of people ambao naamini kwa nafasi, I mean, go for these opportunities. Don't wait for the opportunities to come to you. So mimi nilikuwa najiingiza katika hizi nafasi, milango ifunguke. Kwa sababu kule kule kwenye Teens Watch na hizo NGO world ndio nilipata kazi yangu ya kwanza ya ku-MC.
Na hizo tu uko unajitolea kwanza bure tu.
Yes. Na ndio nilipata kazi yangu ya kwanza ya ku-MC. Kwa sababu nakumbuka Teens Watch
Kazi ya kwanza uko na MC,
ilikuwa event ya World Population Day. World Population Day ilikuwa 2000 and what? Ni 7. So kulikuwa nafikiri 2007 ama 2008.
Ndo kazi yako kwanza unapata.
2008.
Kumbuka labda mkwanja ulikuwa shilingi ngapi vile?
2008. Nafikiri kama siku haikuwa 300 ilikuwa 500.
Ha?
Si kazi, pesa za volunteer inakuanga hivyo 300 bob per day ama 500 bob per day. Sijui kazi ziliongezeka siku hizi.
Oh, so hiyo pia ilikuwa volunteer, si kazi. Aha.
Sasa si ni kazi ndio umelipwa.
Oh, hiyo 300.
Si ndio? Kwa sababu kuna kwa na per diem.
Aha.
Kwa siku unapewa pesa ngapi? So kazi yangu ya kwanza ilikuwa ya ku-MC, ilikuwa hiyo World Population Day. Nakumbuka sisi tulikuwa Kwale inaitwaje ile, tunai host. So hiyo inakuanga hosted in different places, in regions.
Yeah.
So hiyo ya Coast Province ilikuwa inakuwa hosted Kwale hapo Diani.
Na wewe ndio ukakuwa pia mmoja wa MC ambao peke yako.
No, nilikuwa MC peke yangu Clemo. Mimi peke yangu. Nakumbuka nilikuwa peke yangu.
Na yote bado uko shuleni.
Mr. Nyakwara huyo ndo alitupatia kazi. Ne college, nasoma college.
Aha. So ushamaliza kole pale. Kole ilikuwa ni
College nimemaliza Patana sasa, Patana.
so kumaliza ukaingia kazi ama ikakuwaje?
Nikaenda internship. Mimi nakumbuka hiyo time, so nikiwa college, yani mimi kabla Clemo niingie siku ya kwanza kwenda nini college, nishaenda station zote za Mombasa, nishaenda Nation, nishaenda Baraka.
Aha.
Yani tu kuna kujitambulisha tu.
Unafanya nini?
Kujitambulisha. Nilikuwa nafika, hi, my name is Esther Mwende Macharia, I come from, si ndio nakwambia naongea nao security sasa.
Uko mnaruhusiwa, hakuna security kama hapa. Aha.
Kizungu na mwaga pale, na I'm confused.
Aha.
Ananiambia, so what do you want? I'd like to talk to kama sasa mkubwa pale labda ni bureau manager kama Standard Group sasa huko Mombasa City bureau manager.
Aha.
I'd like to talk to bureau manager.
Aha.
Why? Because I'm an aspiring student. Sijui nini nini nini. Yaani unamconfuse na maneno.
Na yote mnasema hujaingia kule.
Mbele ya Mwenyezi Mungu.
Hii confidence yote unatoa wapi mama?
Mimi babangu amenifundisha kukuwa confident. Hiyo time nilikuwa naona babangu anasumbua akiniambia hizo vitu. But right now I appreciate so much. Kwa sababu daddy alikuwa anakuja mwanzo saa zile ameshapewa vitu vyake, anakuja ananiambia mama, come. Ananiambia sit here. Mom, let me tell you.
Aha.
Mtu asikwambie kitu. Wewe ni confident, unakuwa mtough. Anapenda kusema neno tough. Kwa mtough. Mtu Asikwambie kitu, mtu asikwambie uwezi, sijui nini, ananichocha.
So kwa hiyo kwenda kubisha hii milango hata kabla uanze college, ilikusaidiaje sasa baadaye kumaliza?
Kwa sababu by the time namaliza, mi sikuwa mgeni, tuseme Baraka FM pale nilipoenda kufanya internship, mi sikuwa mgeni katika macho yao. Kwenye akina Lulu sasa wako salama, akina Manzu, mimi nilikuwa tayari nishajuana na watu. Nishafanya, face yangu ilikuwa familiar.
Yote mkoshajuana kina Manzu?
By the time mimi kwa sababu yaani nimejiingiza kwa vitu. Nilikuwa nishajiingiza, kuna kitu inaitwa Little Theater, is the Kenya KNT ya huko. Inaitwa Little Theater.
Sasa sema kazi yako kwanza ndo sasa umeajiriwa sasa rasmi kama mtangazaji, kama mwanahabari. Ilikuwa lini sasa?
Ilikuwa 2009. Sasa unaona hiyo maneno yote nimekwambia, sikupata kazi immediately kwa sababu internship nilipiga Baraka. Alafu nilipopiga nilipiga intern wa news. Miezi miwili, siku ya 60 niliambia boss asante.
Mbona?
Siwezi, siwezi mambo ya news mimi. I did not find it interesting.
Hiyo time uko unatumwa field ama
Kwa mahakamani unaenda kufile stories, unakuja unaweka sauti, saa zingine unaandika tu, mwingine anaweka sauti hivyo. So unakumbuka pressure za kiwapo.
So kwa hiyo kwenda kumwambia boss huwezi hivi ina maana
Nilienda kumwambia asante kwa opportunity. Nilikuwa hapo Baraka nilikuwa nishaona opportunity ya kuingia sasa kwa utangazaji. Kwa sababu nilikuwa nishaanza kufanya voicing kwenye production, nilikuwa nishaanza kufanya matangazo. Sauti yangu nilikuwa nishaanza kufanya matangazo.
Hiyo sema baada ya muda gani?
Si muda gani vipi? Internship. During 60 days.
Internship kwa baada ya
Kwa sababu siku ya kwanza tu Anthony Ndiema alinipatia kazi. Siku ya kwanza tu nilifika pale, nimesonga nywele nyeupe.
Ishatokea mahali mpaka ukatamani ile, acha hata niache huko.
Wapi?
Hiyo internship.
Hiyo internship. Nilijikaza. Ilikuwa imenibore, lakini nilikuwa sijapenda. Lakini nilikuwa sasa nako interested. Sasa sishaanza kujuana na Ndiema, ananipatia matangazo. Nilikuwa tangazo langu la kwanza nilifanya ilikuwa kufanya
Nakumbuka yao ukiniambia, yeah.
na nilifanya on my first day as an intern.
So ushamwambia shukrani kwa nafasi ambayo amekupatia chance ya internship.
Yes.
So baada ya hapo ukaenda wapi sasa?
Ni sikupewa kazi, of course, hakuwa na nafasi kwenye programming, nikaambiwa ngojea. Nikaambiwa ngojea, so nikaendelea matangazo yakikua yanatokezea ya clients, nakuja naweka sauti, napewa kama 5,000 zangu hivyo. But sasa nikaendelea pia kuvolunteer in the at Teens Watch.
Kwa watu ambao mimi labda nishakutana nao, hata wakati pia mimi najiunga na hapa, kuna ile dhana ndo kwanza upate nafasi kwenye media lazima kuwa unajuana na watu, ukuwe unajuana na mtu, kuwe na mwingine anasema kuwe na godfather. Kwa vijana kama ambao labda pia wana pursue wanahabari, unaweza waambiaje? Kwa sababu nadhani wengi wana hiyo akili sana.
Wacha niwapatie hiyo akili.
Yeah.
Nitawapatia hiyo story kwa sababu mimi kazi yangu ya kwanza sasa kazi nimepewa na the late Tony Msalame. Nilienda nikamfuata nikamwambia nataka kazi. Hanijui. Oh, actually I called him.
Kwani uko unafuatwa wapi?
Nilitafuta namba yake. Mimi ni mtu Clemo. Sasa nikikwambia nikitaka Uhuru akuje kwa hiyo show tunampata.
Na usifanye hivyo.
Unataka nani? Unataka Uhuru? Si, amerudi.
Akirudi akuje.
No, because Clemo, that is a very important lesson I like telling young people now that I mentor.
Time inasonga. Umesema uende kwa kumfuata bosi mwenyewe.
Hiyo siku niliamka hivi. Ngoja nikwambie. Niliamka hivi. Nilikuwa nimeapply kazi kwa stations tofauti tofauti, siitwi, siitwi, siitwi. Mimi nikasema hii kazi mimi naenda kuichukua sasa. Hiyo siku nikaamka, nikamwambia dadi, nilikuwa sina dongo, nikamwambia dadi nisaidie na 200. Unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda kutafuta kazi. Poa, shika 200.
Hiyo ni fair.
Kwenda na kurudi. Haya. Nikashika njia, nikaanza kutembea.
So uko unajua unaenda wapi?
Naenda stage.
Uko unajua unaenda wapi?
Nilikuwa naenda kwa Tony Msalame. Simjui, hanijui, namba yake sina. Nakumbuka nikapigia rafiki yangu, nilipiga Abel ama Mascat. Mascat by the way, Mombasa wanamjua sana.
Maskat ya.
Nikamuuliza, unaenda Msalame? Sijui kama ndo alinipa ama nilipewa na Abel because they were friends. One of them gave me. Kapiga simu kwa Msalame. Grrr, mara ya kwanza ikaita, akakata. Basi naelekea, nishapanda hata matatu sasa naelekea.
Unaenda kwake hivyo.
Na sijui ni wapi. Nikapiga simu mara ya pili, mara mwisho akanirudishia ile call, can call back.
Unajua unaenda kukutana na boss lazima ukuwe na appointment. Wewe unaenda kumuona tu.
Mimi sina ndugu yangu, lakini nimevaa vizuri, nimevaa yani official.
Oh, official.
Official yangu ni kidogo ni haikuagi vile official. Nikapiga simu, hi, akaniambia, he, kama my name is Esther Mwende Macharia, I'm from Diani and I'd like to see you because I think I would want to work in your station.
So unajua?
Eh? Akaniambia Esther, Esther from? Unajua natarajia sema labda jina kubwa la station fulani.
Station fulani ya.
Ah, nikamwambia mimi mtu wa Ukunda. Ni Esther wa Ukunda. Eh, you are very confident. Nikamwambia yes I am. So why should I give you a job? Nikamwambia because I'm an MC who has done different, I mean, several, nikamwambia nikajieleza kwa ufupi. Ananiambia okay, can I see you?
Today? Nikamwambia hata ndio naelekea. That day I remember he met me at Nyali Cinemax, tukakaa hapo nje, nikamweleza mimi nani, tatatata. Akaniambia, "Can I try you on the station today?" Nikamwambia, "Yes." "Are you sure?"
Hewani.
"Yes."
Uende hewani kama mtangazaji.
Leo leo. Station yake ilikuwa haina vipindi kama hivi vyetu vya kupangika. Maanake mwenyewe nilikuwa yatangaza throughout na watu wengine labda wawili watatu. "Uko tayari?" Nikamwambia eh. Unajua hamini. Tukaenda kwa station yake.
Na hiyo confidence yote umetoa wapi mama? Ama ni njaa ilikuwa inakusumbua hiyo time?
Sina hiyo njaa, afu yani mimi huwa sioni kubwa. Akanipeleka basi pale, akaanza kuongea kwa station yeye, ananiambia tu basi tuko hapa tuko na Esther, sijui nini, nikamwambia mambo, sijui nini, naongea ongea.
Anasema hii iko imeanza kitambo.
Lakini nilikuwa naenda, okay, kwenda hewani nilikuwa siendi kutangaza, lakini nilikuwa nishaitwa interview na Ndiema, nakumbuka hiyo time, nilikuwa na Baraka hivyo.
Yeah.
So hivyo, that was my first day on air and I've never been off air until today.
Ukatoka hapo?
Nilitoka hapo nikaenda Kaya, nikaitwa Kaya. Hapo nikatoka Kaya nikaitwa hapa.
Ukaitwa hapa. Hapo moja kama mtangazaji wa Starabika ambayo sasa inafanywa na Anjogu.
Starabika. Yes.
Hapo sasa ndo Binti Matata ndio imeanzia hapo.
Ndio mwenyewe. Yes. So hapa nafanya mid morning, kipindi ambacho kilikuwa kimenishinda umri sana because I was only 23.
Starabika unajua pia ni ya wa family, ya
Ni kipindi cha wanawake. Wanawake ambao ni watu wa family, afu yani wanawake wamekomaa. Mimi mwanzo nilikuwa nashangaa mbona wananitaka mimi.
Yote mwewe hata.
Mimi hata unajua kwa nakataa kataa. Kabidi manzu wanipigie, yani wadosi huko wananipigia, wananiambia tunakutaka wewe Esther. Mimi nashangaa mbona wananitaka mimi nikuje huku, but I think it was God because I came and kipindi tu, oh, siendelea mtangazaji.
So umesema ukuja kama mtangazaji wa Starabika, lakini wengi tumekuona kwenye runinga unafanya pale Tukuza.
Yes. Runinga. Yes.
So ulikuwa unafanya hivi wakati vyote wakati mmoja ama ilikuwaje?
Kipindi cha Tukuza mi nimekuja ku
Yaani gospel show ile.
rafiki yangu ndo alikuwa host hicho kipindi. Anaitwa Fresha.
Oh, fresh moja.
Fresha ndo alikuwa na host. Mimi walikuwa wanakuja nikifanya Starabika. Mimi nimekaa hapa sasa inabidi, so unajua TV ikikuja kama wanafanya inaitagwaje zile kama rehearsals nini wanapanga, inabidi unaweka mziki chini. So unajua vile watu wanafanya. So wakifanya hivyo wananibo kweli. Mimi navaa my headphones zangu nasikiza vitu zangu za until something happened and she could not nenio, hakuweza kuendelea. Hivyo ilikuwa ni vitu ambavyo ni kwa management. Ndio bana nifuata bana Friday. Ananiambia unajua sasa itabidi sawa ndio kuwe host.
Akwambia
Ah? Kwa nini? Akanieleza ABCD nini nini.
Mbona ilikuwa kwa nini mbona uko host?
Ah, hizo ni vitu za management. Kumbuka tunafanya kazi kwa hii kampuni bado.
Unajua kuongelea ni mambo na gospel, sidhani.
Ni mambo, ni vitu ambavyo vilikuwa vinahusiana na wakubwa. Wewe. So wakasema wanataka mtangazaji mbadala ambaye Ndiema akawaambia Mwende anaweza. So unajua Ndiema ananijua tangu niko Diani. She knows I'm born, he knows I'm born again. Ananijua naweza. Akaniambia. Eh? Kwani ndo naja kwako sasa? So mimi nikamwambia, mimi nasemaga vipi? Never say die. Nikamwambia tuingie.
Nalo nalo.
Friday, kipindi ni Sunday.
Yote sasa unapiga show mbili kwa radio na kwa TV.
Na kwa sababu TV wakati huo iko na nguvu sana, ikabidi watu wananijua mimi kama gospel presenter, wakawa hawajui mimi nafanya kwenye radio. But all while mimi niko radio presenter. Yeah.
Kaja ukatoka ghafla kwa Tukuza.
Yes.
Mbona huja kutoka?
2012, ilikuwa 2013. Ilikuwa 2013. Nilipata ujauzito. My firstborn champion.
Nadhani kama ulikuwa unafuatilia ile ilikuwa story nyingi sana kwa sababu watu wote wanasema amechujwa kwa sababu amepata ujauzito.
Ni ilikuwa kweli?
Aha, nje ya ndoa na vitu kama hivyo. So ile ni gospel hairuhusiwi.
No, that was the truth.
Story kama hizo ulizisikia?
That was the truth. Nafikiri naweza kuzungumza hivi sasa kwa sababu huyo mdosi huyo hayuko sasa hivi hapa. Na mwisho alikutana na mimi na aka-apologize. Because yes. Ilikuwa sijui alitoa wapi rumor, kwa sababu hata wakati huo nilikuwa sijaanza kuonesha ujauzito. Akaniita na akaniambia ABCD, hatuwezi kukuruhusu hivyo hivyo, lakini ilikuwa ni msimamo wake, haukuwa msimamo wa kampuni.
Ni ghafla unajua kuvutwa kazi ama kutoa sehemu ambayo ulikuwa unafanya shughuli ghafla, sometimes unapata inakukatisha tamaa.
Lazima tu Wakati huo kulikuwa kuna restructuring hata Radio Maisha hiyo katika kipindi na tunatoka upande wa rumba tunakuwa sasa African Contemporary, na iliniathiri pia kwa sababu Starabika, Tom Japani my boss, ambaye namkubali sana, alinisikia kwa Starabika, alisema tu msichana hapo. Si kwa sababu ati hanipendi, ni kwa sababu he felt like I was too young to be in the wrong show. Ndo sasa hiyo sasa na mimi sasa hizo ndo bado mambo ya ujauzito, mambo ya Tukuza, yani vitu vingi vilikuwa vinatokea.
But sasa huo ilikuwa 2013. Huo mwaka si ndio huo huo nikaenda kujifungua, nikirudi kidogo Konnect ikazaliwa.
Alright.
Yeah.
Saizi time naona inasepa.
Jaribu maliza mtangazaji.
Umefanya vitu vingi. Foundation ndio inafanya poa. Kuna hiyo Mentor High inafanya freshi. Lakini maazimio yako ni gani? We kama Queen of Airwaves, kama Mwende Macharia.
Maazimio yangu ni kutumia platform yangu kama mwanahabari kuifikia jamii, hasa vijana. Okay, having done this show and also having interacted with young people for a very long time, nimegundua kuna gap. Gap ambayo tuliopo nayo, watu wanakwenda shule kufundishwa mathematics, English. Hawafundishwi vitu ambavyo vinahusiana na self-awareness.
True.
Self-awareness ni kujitambua, kujielewa. Even that's why many people unakuta wanamaliza college, they have done, let's say, accounting, they have no interest kabisa katika mambo ya accounting. Lakini if you learn how to be self-aware, unajitambua, unajielewa, by the time, that's why nimekwambia mimi nilijua nataka kufanya nini tangu niko wapi?
Uko, yep.
Primary. And it has never been like I have my focus, najua nini nataka. So that's why nikaanzisha hiyo Champs Foundation. And so in where I am right now, mi azimio langu kwa hivi sasa nawafikia kupitia Champs Foundation na nini na nini, but ni azimio yangu kufanya makazi na makampuni hata mengine mengine ambayo yanafika hata sehemu zingine za bara la Afrika na message hiyo hiyo ya self awareness, self confidence, kufundisha vijana self esteem, how to raise your self esteem, basically how to know your purpose from way back ukiwa unapoanza kubalee, unapoanza kujitambua kama kijana, so that by the time you're grown up huanze kushikwa na yani unajipanda sijui in the wrong career, sijui you are doing the wrong is it nini hizi?
Yep.
Because there's a lot of that. I see a lot of that.
Yep.
Watu wengine wanaanza kurudi shule wakishafika sijui miaka mingapi ndo akafate passion yake. So it is my desire kufanya kazi na mashirika mengine mengine using my platform as a media personality, yeah, ili kupeleka huo ujumbe wa self awareness.
Shukrani sana kwa kuja Mwende Macharia. Naambia kuna kipindi uko unaongea mambo ya abstinence kabisa.
Bila shaka. Hata sisi bwana nahubiri. Mimi nilikuwa assistant chair lady.
Pesa itembee yangu.